Ati yule ni nani? Mbona amependeza sana. Wanaulizana hivi yule ni nani? Mbona amenawiri sana. Jamani, mimi ndiye yule yule, lakini leo nimekumbukwa na Mungu.
Shalom mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, ni wasaa mwingine mzuri tumepata kibali cha kuweza kuonana tena. Tazama leo tuko na mgeni, nadhani mnamjua kwa namna moja au nyingine, na tuko BUTATI Music. So tuna maswali mengi ya kumuuliza na tuna vitu ambavyo tutajifunza kutoka kwake. Bwana asifiwe.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Mwanakondoo ameshinda,
Ameshinda kweli kweli.
tumfuate.
Tumpate
Nasema tumfuate.
basi ni sawa.
Karibu sana Butati Music.
Asante.
Amen.
Hongera kwa huduma.
Nashukuru, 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 nashukuru.
Ya, ni mtu ambao anafanya vizuri na umeinspire watu wengi kwenye gospel.
Amen. Na wewe pia ni mtu unafanya vizuri, una inspire watu wengi kwenye industry ya habari. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Okay, kuna watu hawakufahamu majina yako kamili. Labda wengine wanakujua kama Anicet BUTATI. So labda kuna jiexplain kidogo, uambie majina yako matatu, ulipozaliwa, story yako kwa ufupi.
Mtazamaji wa Masanja TV, naitwa Anicet Butati, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa Kigoma. Kwa neema ya Mungu natumika katika maeneo yote ndani ya nchi ya Tanzania, East Africa, Afrika yote na dunia nzima kwa ujumla. Amen.
Wow, hongera.
Amen.
Kwa hiyo mzaliwa Kigoma?
Yes.
Umezaliwa Kigoma?
Nimezaliwa Kigoma.
Oh.
Nimezaliwa Kigoma, kijiji cha Bubango. Tukahamia tukaenda Kazula Mimba, Kitongo. Kijiji sasa hivi kinaitwa Mazungwe. Wakati tunapewa kijiji kinaitwa Mazungwe nilikuwa sipo. Kwa hiyo tulikuwa bado ni kitongoji. Kwa sasa hivi tunaitwa kijiji cha Mazungwe.
Okay.
Ehe.
Muha, wewe ni Muha.
Yes, yes.
Muha, okay. Umesomea Kigoma, umekulia Kigoma.
Yeah.
Ni umekuja Dar es Salaam muda gani?
2012.
Okay. Kilichokutoa kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kilikuwa ni nini?
Kilikuwa ni kazi, nilikuja kufanya kazi.
Kazi za kuajiriwa.
Kazi za kuajiriwa. Kuna bosi alinipigia simu, actually nilikuwa natafuta kazi. Kwa hiyo nilimpigia kakangu ambaye alikuwa huko akanitafutia kazi, nikaja kufanya kazi.
Okay. Ukiwa Kigoma uliwahi kufanya muziki?
Mimi nimefanya muziki nikiwa kwenye zile Sunday school za kanisani. Mimi nimezaliwa nakuta wazazi wangu wameokoka, kwa tumekulia yale makuzi ya kanisani. Kwa hiyo kuna zile kwaya za watoto nimeimba, kuna kwaya ya vijana ya kanisani nimeimba, kwaya ya wakubwa ya kanisani nimeimba.
Sawa.
Kwa hapo ndipo nilianzia harakati za muziki.
Kwa hiyo ulikuwa na uzoefu wa kuimba kwaya tu, ila kuimba peke yako ulikuwa hujaanza.
Nilikuwa sijaanza.
Okay, baada ya kufika Dar es Salaam umechukua muda gani kuanza kuimba peke yako kama Anicet?
Ni vitu ambavyo vilikuwa ndani yangu. So wakati nafika tu Dar es Salaam nilianza kuimba, kuanza kutengeneza nyimbo zangu binafsi, kwa sababu nikiwa kule pia nilikuwa natunga nyimbo za kwaya. Kwa hiyo wakati nimefika huku nikaanza kutunga nyimbo zangu binafsi. Kwa hiyo wakati nafanya kazi nilikuwa natunga pia na nyimbo zangu.
Okay. Nyimbo iliyotoa mara ya kwanza ilikupa jina sana. Ilikuwa umeandika mwenyewe umesema au uliandika?
Nimeandika mwenyewe.
Uliandika mwenyewe. Changamoto gani ulishakutana nao ushakufanya ukahisi labda unataka kuacha hata wokovu wenu?
Kuacha wokovu? Hapana.
Changamoto basi ya maisha ambayo labda kimaisha, kihuduma umekutana nayo
Changamoto zipo nyingi, lakini hazijawahi kunikatisha tamaa, kwa sababu mimi nimejifunza tangu nikiwa mdogo, nimejiwekea misingi. Kwa wakati naanza huduma najua kuna vitu nitakutana navyo na nimejipanga kwenye kuvishinda. Yaani sijawahi kuwaza kurudi nyuma kwenye huduma.
kabisa.
Japo kwa changamoto hazikosi. Unaweza ukapewa mwaliko uende Mwanza, ukafika Mwanza umepewa na ndege, mwenyeji hayupo, inabidi ujitafutie mwenyewe hotel.
Una pa kufikia.
Nishaitokeaga hiyo. Nishaalikwa kwenda Mwanza, nikachukua ndege mpaka Mwanza, nafika pale, mwenyeji hayupo. Hapo okay.
Do.
Nikatafuta mwenyewe hoteli, nikafika. Siku ya pili ndo ananitafuta. Hiyo huduma sikuifanya, nikarudi.
Ngoja hivi.
Kwa hizo ni changamoto moja ambazo zinapatikana kwenye huduma.
Faida za huduma ambao umefanya mpaka sasa hivi nadhani ni nyingi. Yaani kutoka umeanza kutoa nyimbo ya kwanza zimehit mpaka sasa hivi, lazima kuna mafanikio makubwa umeyapata. Mafanikio gani?
Mafanikio ambayo nilikuwa nayalilia mimi ni ya kufanya huduma watu wengi waokoke. Nikienda kwenye mkutano nikaona watu wanaokoka, Hapo ndipo nasikia huduma yangu imefanikiwa sana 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 kabisa. Kwa hiyo nikaenda kufanya huduma nikaona kuna watu wamebarikiwa, injili kahubiriwa, watu wakaongozwa sala ya toba. Najisikia vizuri sana. Moja ya mafanikio yangu makubwa ambayo natamani yaendelee kuwa hivyo, yani siku zote.
Hongera. Umeoa?
Nimeoa mke mzuri. Nikuonyeshe picha yake.
Ah, mimi namjua, labda waonyeshe watazamaji.
Ulimuona wapi?
Mimi nilimwona nilikuwa naye kwenye Napepea.
Kwenye video inaitwa Napepea pale YouTube, ambaye amevaa gauni kubwa kuliko wote la rangi ya light blue. Ndio mke wangu. Huku chini lina njano njano. Gauni kubwa, hao wenyewe na magauni kwenye ile video, lakini magauni yao madogo yana. Yeye yuko peke yake amevaa gauni kubwa.
Unashuka kwa watoto wangapi?
Watoto ni mipango ya Mungu, tampangia Mungu.
Kuna mtu anasema mimi natamani mimi nazaa tu watoto wawili. Yaani mimi si tena nifanye nazaa watoto wawili.
Huyu anamuingilia Mungu, anampangia Mungu. Huwezi kumpangia Mungu.
Watoto ni baraka.
Baraka za watoto zinatoka kwa Mungu. Huwezi kuanza kupanga sijui wawili sijui.
Inawezekana.
Hapana. Ukipanga ni kwa mawazo yako sasa, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni zaeni muijaze dunia.
Kabisa.
Unajua wewe kujaza dunia?
Saa zaliani.
Unazaa sasa wawili.
Hapana. Lazima uzae wengi.
Dunia ukiwa unaenda Mbeya kuna mapoli humo ya bado yako wazi. Ukiwa unaenda Kigoma kuna mapoli, unasema hii poli lote hamna watu. Sasa tumepewa agizo la kuijaza dunia. Kwa hiyo tutadaiwa tusipoijaza dunia. Kwa hiyo lazima tuzae mpaka aseme basi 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 ni hoi.
Challenge hapa. Ni challenge. Wewe unasomaga Biblia. Nitajie mstari mrefu na kutajia mstari wewe unaniexplain. Nadhani utafanya.
Hiyo siwezi.
Mbona umeruka?
Hiyo siwezi. Yaani unataja
Na kutajia mistari miwili ya ile Sunday school uliosomaga ile ukiwa mdogo.
alafu na kutofasiria.
Yaani mimi nautaja mstari example labda Yohana 8:16.
Asijajipanga. Unajua umekuta hapa nimechangamka, nikaga studio na kwa niko nitakuwa nimeamka nimetulia vizuri.
Mzee
Naweza ukanitajia mistari hapa nikashindwa kuexplain vizuri.
kwenye tenzi.
Challenge nyingine, kufanya nini kwenye tenzi?
Nitaje tenzi uimbe.
Unahitaji afu ni unahitaji namba tu. Tenzi sijawahi kujua namba zake. Labda unitajie kidogo afu challenge nyingine.
Kila challenge unaruka.
Sinichagua nayoitaka challenge nyingine.
Ah, okay, chagua na challenge unayotaka.
Challenge ninayotaka.
Tuimbie.
Kuwaimbia. Wimbo gani?
Oh, wewe utakao upenda wa kwako pengine unaokuja au wa mtu ambao una inspire, unaweza kutuimbia.
Tuimbe ule ambao tumeimba wote kwenye video.
Na pepea.
Maombi, maombi.
Maombi, maombi, amejibu maombi.
Wanaulizana ati yule ni nani?
Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Masanja TV. Natumaini umejifunza mambo mengi na umeenjoy, umejua kaka yetu BUTATI anapenda nini, anafanya vitu gani, na BUTATI Music inakuja kuwa lebo. So kama una kipaji na unatamani kufanya kazi na BUTATI, unakaribishwa sana sana sana. Na sisi kama Masanja TV tunasema tunakupenda, usiache kufuatilia kazi zetu, subscribe, kushare, na pale Instagram unapatikana kwa jina la Esa Twins. Nenda pale kama una comment, una kitu unataka kuniambia, dondosha pale nitasoma.